Moja ya biashara na bidhaa kubwa sana katika soko la biashara tunavyozungumza ni samaki, na kwa mujibu wa tafiti na takwimu, asilimia kubwa sana ya Watanzania bado ulaji wetu wa samaki si mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji mkubwa katika sekta hii ya uvuvi. Leo tumepata fursa ya kumtembelea moja ya wawekezaji ambao wamedhamiria kwa dhati kabisa kuwekeza katika uvuvi huu wa kisasa, kwa maana ya uvuvi kwa kutumia cages, uvuvi wa vizimba, ambapo mwekezaji huyu katika wilaya yetu ya Rorya ameanza tayari, tunaona takriban hizi cages 11 ambazo kwa wastani kila cage moja ina uwezo wa kuchukua samaki mpaka 150,000, na samaki hawa wana uwezo wa kuvunwa ndani ya miezi 5 mpaka 6. Lakini kubwa tumeona pia kuna cages zingine ambazo tayari zilikuwa zimeshaanza na wanakaribia kuvuna hawa samaki. Katika wilaya yetu ya Rorya tunaendelea kuhimiza na kuwakaribisha wawekezaji wote ambao kwa dhati kabisa wameamua kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali, lakini hususan hii sekta ya uvuvi kwa kutumia vizimba. Fursa zipo kubwa. Asilimia 77.6 ya wilaya ya Rorya ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo eneo la maji tunalo kubwa ni wawekezaji kuja kuwekeza katika uvuvi huu wa kisasa, uvuvi wa vizimba. Na sisi kama wilaya tumejipanga kuendelea kuwalinda, kuendelea kuwapa fursa, lakini kushirikiana nao kwenye namna ambayo wao watanufaika, jamii itanufaika kimapato, lakini samaki watavunwa kwa wingi na serikali kiujumla itaendelea kupata mapato yanayostahili kuyapata. Kwa hiyo mimi kipekee naendelea kuwakaribisha wawekezaji wote ndani ya wilaya ya Rorya, na sisi wilaya ya Rorya tunasema wekeza kwa faida. Karibuni sana Rorya.
Mimi naitwa Ndugu Mwera, ni mfugaji wa samaki kwenye njia ya vizimba kama unavyoviona hapa. Hivi vizimba tumevileta na tumevifunga kwa ajili ya kufuga samaki. Samaki zaidi ya milioni 1 wataingia kwenye vizimba hivi, na tunategemea baada ya miezi 6 8 tutakuwa tumevuna tani zaidi ya 500. Na lengo letu ni kuwa wafugaji wakubwa kwenye ziwa hili. Tunategemea kwamba tuwe na vizimba zaidi ya 60 ambavyo vinaweza vikabeba samaki milioni 1, lakini kwa sasa tumeanza na vizimba 11 ambavyo vinaweza kubeba samaki milioni 1. Mimi nawaambia tuna ziwa kubwa sana, tuna nafasi kubwa sana ya uwekezaji. Watu wote ambao wana uwezo waje wawekeze kwenye ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, kwa sababu ukiangalia tuna nafasi kubwa. Lakini Tanzania ukiona tuna vizimba visivyozidi 300,000, lakini wenzetu Kenya wana vizimba zaidi ya 5,000, Uganda zaidi ya 8,000. Kwa hivyo bado tuna nafasi, na mahitaji ya samaki kwenye Tanzania ni zaidi ya 300,000, lakini ukiona samaki tunazotoa ni wachache sana, ni chache sana, tani chache sana. Kwa hivyo nawaambia wawekezaji mwenye uwezo, wafanya biashara mikoa mbalimbali, wilaya ya Rorya, wawekeze kwenye ziwa, tufuge samaki kwa njia ya vizimba.
Kwa majina naitwa Dr. Peter Mkenda, ni mganga mkuu wa wilaya. Leo nimepata fursa ya kutembelea ziwani hapa kuona fursa za uwekezaji, lakini pia ni eneo mojawapo katika sekta ya afya ambayo itasaidia kwa kiwango kikubwa kwa wananchi upatikanaji wa chakula, hasa vyakula vya aina ya protini, ukizingatia wilaya yetu watoto wenye utapiamlo, ukosefu wa protini kwa kitaalamu tunaita kwashiorkor. Kwa hiyo nasisitiza pia na kushauri wawekezaji wengine wasiishie tu kuwekeza kwenye sekta zingine kama za usafirishaji, biashara zingine, lakini pia ziwani kuna fursa kama tulivyoona ambayo itasaidia pia hata kuboresha afya za wananchi kwa kuongeza upatikanaji wa vyakula hasa mazao yatokanayo na ziwa. Asante.
Naitwa Cecilia Mataba, mimi ni mtafiti, nafanya kazi katika Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, kituo cha SOTA.
Kabla hujafanya labda kuconnect hapa ili mafuta ingie bega bega kwa
Ni kama unavyoniona ni mwanamke, ni binti na niko kwenye tasnia hii ya ufugaji wa samaki, uvuvi, utafiti.
Yeah. Yeah. Lazima iwe na tenki. Hii ni Yamaha na tenki Yamaha hii.
Kituo chetu kinajihusisha na sana sana Kuhusu masuala ya ufugaji wa samaki. Kama tunavyofahamu kwamba ongezeko la watu limekuwa kubwa kwa duniani, kwa Tanzania, na rasilimali zinazopatikana kutoka kwenye maeneo yetu ya asili hususan ziwa, samaki tunaongelea, wamekuwa wamepungua. Upungufu huo wa samaki sasa unazibwa, ilo pengo linazibwa kwa njia gani? Njia mbadala na muhimu ya kuziba pengo la upungufu wa samaki ziwani ni ufugaji wa samaki kwenye vizimba au kwenye mabwawa. Lakini kwa hapa leo tumetembelewa na mkuu wetu wa wilaya na tupo kwenye vizimba vya Mr. Mwera ambaye yeye yuko chini ya usimamizi wetu kama watafiti. Tunamshauri na kumwelekeza kuhusu ufugaji wa samaki, nini afanye mpaka afanikiwe. Na nikiwa kama binti napenda pia kuwaasa mabinti wengine au wasichana wote kwamba wasichague kazi kwa kweli, kazi yote inafanyika, mazingira ni salama na ni fani ambayo kusema kweli kwa mimi binafsi naifurahia na ninawashauri kama nao wanaweza kujiunga na fani ya ufugaji wa samaki, kusomea kuhusu ufugaji wa samaki na utafiti wa samaki ziwani. Karibuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.